الذي فضل بعض الأزمنة والشهور وضاعف فيها الأجور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، نبي إذا ذكر الحق فهو صاحبه، وإذا ذكرت الرحمة فهو أهلها، وإذا ذكر الإصلاح فهو بنيه. قال الله وعزتي وجلالي: لو سلكوا إلي كل طريق واستفتحوا علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، عظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. عباد الله، يقول ربنا عز وجل وهو أصدق القائلين وبقوله يهتدي المهتدون: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله وجل ثناؤه وجل كبرياؤه وعظمه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول جل جلاله: إن للمتقين مفازا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. كما قرأت لكم هذه الآيات آنفا. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu awalan pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu ayyuha al-ahibba, fahamuni enyi ndugu zangu vipenzi ya kwamba inna lilmuttaqina mafaza, hakika wameshafaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kufaulu kuliko kamilika, kufaulu katika dunia yao na kufaulu katika maisha ya milele mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo msingi mkuu wa mafanikio ya mwanadamu, ndiyo msingi mkuu wa mafanikio ya kiumbe chochote alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati anapokosa mwanadamu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, thamani yake huwa inashuka taratibu taratibu, na anakwenda taratibu mpaka anakuwa ni min asfali safilin, anakuwa ni katika wale waliokuwa chini kuliko vyovyote vile vilivyokuwa chini. Ndugu zangu katika iman, wakati mwanadamu anapokosa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mazingira yake yanakuwa ni ya kubabaisha, yanakuwa ya mitihani, yanakuwa ya mazonge, yanakuwa hayana thamani. Hata yeye mwenyewe atapokaa na kutafakari, basi anaweza kuligundua hilo. Waangalie wale wachache wanaokuzunguka, walioamua kutawalisha maisha yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufata maamrisho na kuacha makatazo. Waangalie ni namna gani wanapokuwa. Bila shaka wanakuwa katika nyoyo zilizotulia, lakini pia vile vile wanakuwa na katika mafanikio yaliyokuwa ya kweli.
Na tunapozungumzia mafanikio ya kweli, mwanadamu haraka haraka anakimbilia katika utajiri wa mali. Mwanadamu haraka haraka yeye akisikia mafanikio haraka haraka anakimbilia katika umiliki wa mambo ya kidunia. Lakini tunapozungumzia mafanikio ya kweli ni mtu kuishi katika dunia hii akiwa na furaha ya kweli, akiwa na saada, akiwa na furaha iliyotokana na aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala, na furaha yake huwa ni yenye kudumu. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, mwanadamu aliyemuamini Allah subhanahu wa ta'ala, jambo lake linashangaza. Akiwa yeye mwanadamu atakuwa ni mwenye kupatwa na mambo ya saraa ya kufurahisha, basi huwa yeye anakimbilia katika kushukuru. Shakara, anashukuru, fakana khairan la, jambo hili linakuwa ni kheri kwake yeye mwanadamu huyu, na anafurahi kutokana na yale yaliyompata ya kufurahisha. Lakini mwanadamu huyu katika upande wa pili wa shilingi, anapokutana na mambo ya kumkasirisha, mambo ya kumuumiza, mambo yanayomfanya kumwingiza katika huzuni, sabara. Mwanadamu anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala huwa hatetereki, anasubiri. Fakana khairan la, vile vile inakuwa ni kheri kwake yeye. Ndugu zangu katika imani, tuishi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaona ladha ya maisha haya ya duniani katika nafasi ambayo wenzetu waliifikia, na kuona thamani hii ya dunia ni thamani ndogo kuliko thamani ya akhera ambayo kila mmoja wetu anatakiwa aikimbilie na kuipigania. Ndugu zangu katika imani, tuko katika masiku yanayokaribiana kabisa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni masiku machache, ayamun qalailun, masiku machache kabisa yamebakia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni katika wale ambao wataingia katika bahati iliyokuwa kubwa kabisa, bahati ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam kana yatamannaha, alikuwa anaitamani na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amfikishe katika bahati hiyo. Ala hiya dukhul shahr Ramadan, ni bahati ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, nasi uko karibu kabisa kutufikia. Ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie wewe pamoja na mimi tuwe ni katika wale watakaobahatika kuipata bahati hii. Watukufu wa Islam, ni kweli Ramadhani ni bahati kuipata kwa sababu zimekuja dalili mbalimbali katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi zilizokuwa nyingi mutawatir zinazoonyesha utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na kama katika mukaddima wangu nilivyoanza ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala qad faddala ba'd al-azminati wash-shuhur, Allah amefadhilisha kwa kutaka yeye mwenyewe muumba mbingu na ardhi baadhi ya nyakati na baadhi ya miezi na baadhi ya maeneo Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, ni Mola wako peke yake anayeumba na kuchagua anachotaka kukipa utukufu anakipa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amechagua baadhi ya azmina, nyakati, baadhi ya amakin, baadhi ya sehemu, lakini akafadhilisha pia baadhi ya miezi. Miongoni mwa miezi mitukufu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, sayyidu shuhur, bwana wa miezi, shahrul ghufran, mwezi wa msamaha. Ala, uko karibu ewe mwanadamu, zingatia. Kuna fursa adhim inayotakiwa tujipange vizuri kwelikweli kwa ajili ya kuweza kuikabili pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atanijalia mimi na wewe kuwa ni katika wale ambao wataipata fursa hii. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini. Katika sura ya pili aya ya 183 Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmefaradhishiwa na kulazimishwa mfunge mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hili halijaanza kwenye umma wenu wa Muhammadin, hili toka zama na zama tuliwafaradhishia waliokuwepo kabla yenu, tukawambia katika masiku fulani mnatakiwa mufunge, na nyinyi umma wa Muhammadin kwa utukufu tuliowapa, tumewapa mwezi mtukufu wa Ramadhan na tumewalazimisha mufunge ili muweze kupata nafasi zilizokuwa za juu. Naam, nahnu ummatu al-akhira, sisi ni umma wa mwisho, ummatul wusta, umma wa kati na kati, umma uliokuwa bora. Naam, hata Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuntum khaira ummatin, nyinyi ni umma bora. Kuna vitu vimetufanya sisi tuwe bora. Miongoni mwa vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametufadhilishia katika umma huu ni kutupa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala akatufaradhishia tuweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anasema kutiba alaikumus siyam, hakika mmefaradhishiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ambavyo walifaradhishiwa waliokuwepo kabla yenu. Ayu hadafin li ayi gharadhin li ayi marma, kwa lengo gani basi Allah anatufaradhishia sisi tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhan? Allah anajibu ili usipate kizaazaa na mshtuko, ewe ambaye umefaradhishiwa kufunga. Allah anasema sababu ya kuwekea huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu, ili mufikie daraja ambayo hiyo daraja hiyo ndiyo ninakuwa ninampenda mja wangu mimi. Allah anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora kwenu nyinyi ni yule anayeniogopa mimi, na nimewekea Ramadhani ili muweze kufika katika daraja hiyo. Ala, enyi wanadamu, kwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama mwanadamu ataitumia vizuri fursa hii, basi atajikuta amefikia katika daraja hii. Ama sami'tum, hivi hamjasikia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema man sama ramadhana, yoyote mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, imana wa ihtisaba, akaifunga Ramadhani imanan, akiwa na iman, akiwa anaamini ya kwamba Ramadhani imefaradhishwa kwake kwa sababu ya faida za kwake yeye mwenyewe, akawa anafunga Ramadhani moyo wake umetulia, anafunga imanan. Na tukisema kufunga iman, akawa anafunga akiwa anamwamini Allah, anamwamini Mtume, na wewe kumwamini Mtume ni kumfata kwa vile ambavyo amefundisha. Kwa hiyo akawa anafunga Ramadhan vile anavyotakiwa kufunga, akiamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemfaradhishia, imanan wahtisaban, na akayafanya haya kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anafutiwa madhambi yake yote yaliyopita aliyoyafanya kabla ya Ramadhani. Zangu, msichukulie ni jambo la mchezo kuipata Ramadhani, msichukulie ni jambo la mchezo. Tunafanya madhambi mengi, kila mtu anajijua mwenyewe. Tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala laylan wa nahara, sabahan wa masaa, sirran wa alaniya. Tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa asubuhi tunamwasi Allah, jioni tunamwasi Allah, tukiwa peke yetu ndio kabisa usiseme. Tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa na wenzetu tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, usiku mchana tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tunanuka madhambi. Fursa kama hizi zinapokuja, yatakiwa tujiandae vizuri kuzitumia vizuri, tuzitumie vizuri. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupenda ndiyo maana akatuwekea fursa hii, na ili uweze kufanikiwa na fursa hii ni lazima ujipange kuanzia sasa. Uanze kujipanga kuanzia sasa kuitumia fursa hii, basi utakuwa ni mwenye kufaulu, utakuwa minal faizin, utakuwa ni katika wale ambao watafaulu. Lakini inakuja Ramadhan, huna mshtuko wowote.
Wakati kama angekuwa kuna mgeni kutoka Morogoro anakuja kwa ajili yako, bila shaka maandalizi ungeyafanya, nyumba yako ungeifagia, nguo zako ungeziosha, hata chakula pengine ungekiandaa kwa ajili ya mgeni huyu anayekuja. Lakini kuna mambo yako ya tabia tabia mbaya mbaya ungezistopisha kwanza. Kama ni mlevi pia ungeacha ulevi. Mgeni anakuja, mgeni wa heshima, pengine bamkwe anakuja, basi ungejifanya wewe ndiyo mwema. Huyu ni mgeni tu, mwanadamu mwenzio. Allah anatuletea mwezi ambao ni mtukufu kweli kweli. Lazima tufanye maandalizi ya kweli katika nafsi zetu, tufanye maandalizi ya kweli katika mazingira ambayo tuko nayo, bali hata katika kazi zetu. Andaa mazingira ambayo kazi haitakushughulisha kiasi ya kwamba kukosa kuitumia vizuri fursa hii. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ibadallah, ninakuhusieni tena kwa mara nyingine katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani huu ndio msingi wa mafanikio yetu katika dunia yetu, lakini pia ni msingi wa maisha yetu ya barzakh na ni msingi wa maisha yetu ya akhira ya milele na milele mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni katika wacha Mungu wenye kumwogopa yeye na kumfadhilisha yeye katika kila jambo, na atukhufirie madhambi yetu ambayo tunayafanya. Hatufanyi kwa sababu hatumuogopi, tunafanya kutokana na udhaifu wa nafsi zetu na shetani wakati mwingine kutuhadaa na kutughururi. Ndugu zangu katika iman, mwezi wa Ramadhani unakuja. Miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuyaandae vyema kabisa ni kuziandaa nafsi zetu, kukaa tayari kwa ajili ya Ramadhani. Nafsi zetu tunazijua zimejaa matatizo mbalimbali. Tuziandae nafsi zetu kwa kusafisha. Ulikuwa na hasadi, hebu jilazimishe, hasadi haiondoki kwa siku moja. Ondoa hasadi ambayo inakusumbua. Na ukitaka ujue kwamba wewe una hasadi, ni kitendo cha kwamba wewe mwenzako ana neema, unatamani neema ile imuondokee. Hata kama neema ile wewe hutaipata, lakini potelea mbali. Mimi tu nimuone babu Mbaruku hana faida, hana kitu fulani, nyumba yake ile hana, ameikosa, basi wewe unajisikia raha hata kama nyumba ile hutaipata wewe, basi ujue hiyo ni hasadi. Na hichi ndio kipimo sahihi alichofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na pale utakapojiona unafurahi kwa zuri lililomfika mwenzako na unaumia kwa baya lililompata mwenzako, basi wewe shukuru kweli kweli. Hii ni katika tabia ambayo wengi wetu hawana, hawasifiki nayo. Wengi wetu tunafurahi kwa mabaya yanayowafika wenzetu na tunachukiwa na kuumia, tumekuwa tunakondeana kwa mazuri wanaoyapata wenzetu. Futa hii tabia mapema kabisa, kwani unakuja mwezi wa tauba, mwezi wa kutubia. Haiwezekani wewe Ramadhani unaingia bado una hasadi, unawachukia tu watu kwa chuki binafsi, kwa sababu tu mafanikio yake wewe hayakukuridhisha, kwa sababu tu yeye yuko katika nafasi fulani. Tukufu Islam, tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna mambo ambayo yamewekwa kwamba ni katika masharti ya kutubia. Tukiwa tunaielekea Ramadhan, ni vizuri uweze kuyajua haya katika maasi yoyote ambayo unayafanya. Haya ndiyo yatakayokufanya wewe uwe ni mwenye kutubia kiukweli, walioyataja wanachuoni wetu kwa mujibu wa dalili mbalimbali. Jambo la kwanza kabisa wanasema al-iqla'u anil ma'asiyati. La kwanza kabisa, wewe uliyetaka kutubia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ulikuwa sijui ni tariku swala usali, wewe ulikuwa wewe sijui ni mzinifu, wewe ulikuwa unapoteza muda mwingi katika mambo ya laghawi, mambo ya vinywaji vilivyoharamishwa, wewe ulikuwa ndio unasifika katika sifa ya ufitinishaji. Ukiona huyu na huyu anaelewana, basi utatafuta tubomu lolote uweze kuwaripua ili wasielewane. Sasa hizi ni sifa tunazo wanadamu na tunajuana, kila mmoja anaijua nafsi yake. Sasa ukitaka kutubia, kwanza la kwanza kabisa, iqla'u anil ma'siyati, toka katika hili.
Dhambi ambalo uko nalo. Wanasema iqlau, kujing'oa anil maasiyati. Huwezi kutubia wakati uko ndani ya maasia. Yaani wewe ni mzinifu, uko katikati ya uzinifu wako, unakula maraha yako, alafu ukawa unasema astaghfirullah, astaghfirullah, ewe Allah nisamehe, nafanya leo tu. Hapana, hii sio toba. Kwanza utoke katika lile ambalo unalifanya. Wewe ni mvuta sigara, unavuta sigara, wewe bado unaendelea kuvuta, afu unasema natubia. Bado kutubia kwanza ni kuachana na lile kosa ambalo unalifanya. Lakini sharti la pili watukufu wa Islam ni annadamu ala fi'liha, ni mtu kujuta kutoka moyoni kutokana na lile alilolifanya. Tusipendezwe na maasi tunayoyafanya, na tuna hadithi mbalimbali ambazo zinatupa nguvu ya kufurahi kutokana na dalili zinavyotuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda na Allah subhanahu wa ta'ala hataki akatuadhibu. Ndio maana anasema wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuthibitishia wewe muasi Allah subhanahu wa ta'ala hata mara 70 au zaidi ya mara 70 kwa kosa hilo hilo, lakini ukiwa unatubia toba ya kweli Allah atakusamehe. Lakini toba ya kweli ni katika haya ambayo tunayoyasema haya. Kwanza utoke katika lile asi. Wakati unatubia uwe humo katika lile unalolifanya, uachane nalo kabisa. Lakini sharti la pili, watukufu wa Islam, sharti la pili ni wewe ujute. Yani umetoka kufanya lile la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, usijisifu, usijione wewe ndio kidume. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ummati wangu wote, kullu ummati, ummati wangu wote yuafuna, watasamehewa illa almujahirun, isipokuwa wale mujahirun. Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kina nani mujahirun? Ni kina nani hao? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akasema, ni mtu ambaye anafanya dhambi, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anaweza kumfedhehesha. Sehemu gani utajificha katika dunia hii ufanye kosa lako, Allah si akitaka kukufedhehesha asikufedheheshe. Lakini Allah kwa utashi wake, kuna watu pengine walikuwa watakawaji katika njia hiyo, Allah akawazuia akawapitisha njia nyingine kwa nguvu zake. Una muasi lakini bado anakulinda, akakustiri wewe mwanadamu. Kisha asubuhi Allah amekustiri wewe, unakwenda kukaa maskani, unaanza kujisifia, bwana bwana, sikia usingizi sana. Kwa nini wasikia usingizi? Ah, nimemuuliza sana mtoto wa watu usiku, kila nikitaka kumruhusu nafsi hainipi. Najua mimi bwana, mimi bwana nimerogeka sana na haya mambo. Unajisifia, mtoto gani? Unaeleza wenzio, unajiona wewe ni kidume, yule ni shemeji yenu yule. Kosa hili ambalo Allah alikusitiri wewe unajifedhehesha mwenyewe na kujiona ni mbabe, unatangaza kwa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lina nafasi ndogo sana wewe kusamehewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama wewe umefanya makosa, wewe ni mwanadamu, kullu ummati, kullu ibn adama khata'un wa khairu khata'ina at-tawwabun. Kila mwanadamu ni mwenye kukosea sana vyovyote atakavyokuwa. Wala usijenge fikra kwamba yule ni shekhe akosei, yule ni ustadhi akosei, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khata'u, ni mwenye kukosea sana, sigha bil mubalagha. Hii ni mwenye kukosea sana. Hii ni sigha katika Kiarabu inaonyesha kwamba anafanya sana lile tendo, kama yeye mwenyewe alivyosema fa'alu lima yurid, anafanya anachokitaka. Sasa Mtume anasema na huyu mwanadamu ni mwenye kukosea. Sema tu tunajificha tunapofanya mambo yetu ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sote tunafanya madhambi. Sasa basi Allah subhanahu wa ta'ala anatusamehe makosa yetu kama tutakuwa tuko tayari. Kwanza ni kung'oka katika maasi ambayo tunayafanya. Kuanzia sasa ng'oka, achana nalo hilo kosa. Lakini la pili, juta, ona kwamba nilifanya makosa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la tatu ni kuazimia kutokurudia tena. Angalia masharti haya, kuazimia kutokurudia tena, sio usirudie tena, kuazimia, kuweka nia ya kutokurudia tena. Kwa nini imeambiwa kuazimia kutokurudia tena? Kwa sababu wewe ni mwanadamu, unaweza ukarudia tena pamoja na toba yote unaifanya. Na ndio maana nikasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hata ukafanya mara 70, kama kweli unatubia kweli, basi Allah anakusamehe. Sasa na wewe uazimie huku umejuta na kusema basi sirudii tena. Ukija ukianza ukurasa mwingine mathalan, na tunamwomba Allah asitujalie katika hao, Yaani ukateleza ukarudia tena katika lile kosa, Allah subhanahu wa ta'ala yeye huwa anaanza na wewe pale ulipoanza. Yale ya mwanzo si kwamba anaangalia, sio kama sisi wanadamu. Mwanadamu leo mkosee, muombe msamaha na kuomba nisamehe, mpigie hata magoti, anakwambia nimekusamehe. Kaa baada ya miaka miwili njoo mkosee tena, du, atakukumbusha la miaka miwili iliyopita, anakwambia ukumbuka siku ile nilipiga magoti hapa, kumbe ndio ulivyo. Ala, si tuliyamaliza yale ukasema umenisamehe. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hayuko hivyo, na ndio maana anasema wa in ta'fu watasfahu wataghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Angalia hizi kalima tatu, wa in ta'fu watasfahu wataghfiru, kwa wale ambao wamepitia madrasa, haya maneno yote yanaashiria kusamehe, lakini Allah ameyagawanyisha katika aya moja. Wa in ta'fu, mkiwa mtasamehe, watasfahu, na mkafuta, wataghfiru, na mkaondoa kinyongo kwa wale waliowakosea, fa inna Allaha ghafurur rahim. Lakini wachache sana ambao wanasifika na tabia hii. Ndugu zangu katika imani, sharti jingine kwa wewe mwenye kutubia, kama una haki ya mtu basi irejeshe kwake. Kama una haki ya mtu, kutubia kwako ni kuirejesha haki yake. Kuna watu tunajua tuna madeni mazito na uwezo wa kuwalipa watu tunao, lakini hatutaki kuwalipa. Hii ni dhulma. Unaingia Ramadhani unawadhulumu watu, una haki za watu. Tuna haki za mayatima tumezikumbatia, tuna haki za mirathi na wenzetu, kwa sababu ya ubabe wetu ile familia yote umeiteka, basi unazuia mirathi, unanufaika peke yako. Wafate ndugu zako, waombe msamaha na anza kugawanya mali zao, anza kugawanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman taraka shay'an lillah, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mwenye kuacha kitu kwa ajili ya Allah, awadhahu Allahu khairan minhu, Allah anakupa kilichokuwa bora zaidi. Yaani kama ulikuwa na mali ya mtu ukasema Allah, kutokana na khutba ya leo mimi hili jambo ninampelekea mwenyewe, basi Allah anakupa kilichokuwa bora zaidi, kwa sababu umeacha hiki kwa sababu yake. Watukufu wa Islam, turejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia, na ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie niwe ni wenye kutubia na atujalie tuwe ni wenye kuipata fursa ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan na kufaidika katika yale ambayo ameyaweka katika mwezi huo, ili tuwe ni katika wacha Mungu. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat innaka as-sami'un qaribun mujibu ad-da'wati ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فأقم الصلاة.